Shoga yangu. Safi, mambo. Poa, nimepata 5,000 leo shoga yangu, nataka nikapike pilau bubu. Upo?
Yaani kuhusu ile shughuli kwanza. Shogangu shughuli yenyewe inaendelea vizuri lakini bidola sawa. Hela yako mkwaju wako wote
Poa, mambo vipi?
Poa.
Mzima?
Kama unavyotuona na uzima wetu.
Ehe, imekuwaje? Mbona nakutumia hela yangu nikusuke uje nyumbani hujaja vipi?
Nikasuke?
Eh.
Hela gani?
Si hela usuke uje nyumbani. Kwani gani hujui hela yangu?
Sasa ningekuwa najua ningekuuliza hela gani?
Huo mdomo wako siutaki kusikia, unaona? Kwa sababu unapoomba hela kwa mpole sana, nakutumia hela imefanya utadharau, si ndio?
Jamani kaka, mimi sijui hujanipa hela, mbona ukunilazimisha mimi kuja kunijazia nzi mtaani kwangu? Lakini wewe kaka vipi? Mimi kwa nadai hela mimi sikupe hela yako bwana.
Sikiza kwambia mwanamke, sikiza basi, sikiza basi, unajua kuongea.
Nikusikiza nini? Mimi sijanipa hela na sikujui.
Usiongee basi sana, unaelewa?
Sikujui. Na nisiongee sana kwa sababu gani? Kaka natetea haki yangu, hujanipa hela mimi sikujui bwana.
Kipindi unapoomba hela au sio?
Mimi nina mihangaiko yangu mjini, ninafanya shughuli zangu, najisuka mwenyewe, najisukulia mwenyewe. Leo nije kuomba hela.
Sasa sikiliza kwambia. Nitakachokufanya.
Utaniambia nini? Utanifanya nini? Kipi kikubwa mno?
Utategemea.
Unanitishia amani mtaani kwangu?
Utatoa hela yangu kwambia.
Unanitishia amani mtaani kwangu, unataka nini?
Utatoa hela.
Wewe usinitishie amani wewe hata siku moja mtaani kwangu.
Sawa. Mimi nahangaika kutafuta pesa kutumia ile usuke uje nyumbani utadharau, au sio?
Utanifanya nini?
Au sio?
Ah bwana wewe nenda bwana, ushanipa hela bwana, sasa keki saa hizi bure.
Unaweza kuongea au sio?
Nikaja nikakutimua timua bure hapo. Wewe utakuwa umetuma hela huko umedangwa.
Hela utatoa.
Sasa umenifananisha na wale mwaka.
Sawa.
Mmoja nipa hela bwana. Hebu tamchukua time bwana, wewe nenda wewe.
Basi sawa, mimi naondoka zangu. Mimi naondoka zangu, sema hela utatoa.
Ah. Sasa kuniibia siku sasa hivi kunitaja kama mchana wote jua kali hii kutiana majini na huko.
Au sio? Haya. Ah, poa, hamna shida basi, mimi naondoka zangu.
Ndio nenda bwana, sasa unasema unaenda kwenda uende, umesimama unasubiri unachia kwako.
Au sio? Hamna.
Bwana una maajabu gani bwana? Cha ajabu ijabu. Ai, mtizame kwanza. Mwanaume mzima shalobalo umevaa pendeza eti hela ya kusuka.
Toa hela.
Kadango wote shogangu tayari. Na wale wakani hapa angebakia ningemjazia nzi. Maboda boda wote nakwambia shogangu leo wangemvuruga.
Kingine shogangu.
Na wewe niekea haraka, fanya haraka bwana. Mimi magenge yako ajabu ajabu mimi.
Kingine.
Kingine vitu vya pilau kujua naye sio mpishi.
Mama mam. Mama mam. Hivi hicho chakula kitaiva saa ngapi? Yaani nimekaa tu hapa, tumbo linasokota linasokota mpaka basi jamani. Kama sitoi hela, kwa nini sili kwa wakati? Shida iko wapi?
Sasa unaongea umezi mate?
Bana, toa nataka chakula mimi. Maneno ya nini?
Sasa wewe unaona kuongea kwa kokoto kuna chakula kinaiva?
Nataka chakula.
Yaani wewe mwanaume ukishashinda huku nyumbani chumi inapata degedege.
Dege dege. Dege dege vipi?
Si nimemtuma mwanao huko.
Kwa sababu nataka chakula ndio naambua mimi nakupa wewe dege dege, sivyo? Nataka chakula. Nimetoa hela ya chakula. Nataka chakula kwa wakati. Au nataka mimi nife? Nataka mimi nife na mipombe ninayosakamia huko.
Subiri mwanao nimemtuma dukani. Kaenda kununua vitu, sasa mimi nifanyeje? Huo mdomo wako unaofanya hivyo ni gesi hiyo kusema tutakiwa kitu upike. Muangalie kwanza.
Kesi ya chui kapewa chui. Kwa hiyo huyo kisebengo ndio umemtuma sokoni akachukua vitu vya kula.
Ndio kaenda kuleta. Wewe unataka ule kula kuna muda maalum na kula kuna chakula.
Oh. Ya hapa nishaona hakuna chakula. Lengo lenu nalijua, nife mchukue hii nyumba mlisi mali. Wewe una akili wewe timamu wewe mwanamke wewe. Hivi nimeoa nimeolewa. Wenzangu wameoa, mimi naenda sio nimechukua dude gani nimeweka humu ndani. Mtoto lina tabia mbaya, mama tabia mbaya, mtoto wangu mdomo. Zipate hata mkwe.
Hujui kuwa vya kurithi vinazidi eh?
Na vimerizi kweli.
Mama yako namjua. Wewe ndo
Wewe unachika adabu yako wewe. Afa tabia zangu mimi muungwana kama hivi, najulikana watu wote muungwana. He, hivi ushakuta mjiweni mie? Na mimi ni muungwana ninakubalika na mawazo yangu yanakubalika. Wafikiri mimi kwa tabia zako hizo ndio mtaka kalisi sasa mimi. Akitembea miguu kama hivi.
na mimi nilibugi kuja kwako.
Umebuki nini? Kwa mimi sio mzuri au nini?
Unajionaje?
Na mke wa tabia kama nini sijui. Hapa chura hapa. Bora chura anaruka ruka hivi. Wewe sasa unarudi kinyume nyume haieleweki. Bora alivyokustiri kukuoa.
Sasa unategemea hiyo maneno yako ndo gesi tupike ule.
Na mimi nataka chakula, maneno mengi ya nini?
Ndio hupati.
Nataka chakula.
Hupati sasa.
Siku moja nitakuja nikupige wewe. Nitakuja nikufanyie kitu.
Unafikiri na kuogopa? Kama ni ngumi tunazikunja.
Vipi jamani, mbona makelele kwa nje?
Na uko wapi? Mtoto vipi?
Mtoto yule yule, mama yule yule.
Ndio umesusa.
Hebu niachie. Chakula chetu kule wenyewe. Si nataka nife na mipombe. Haya, naenda kufa na mipombe basi. Alafu nikizungumza zungumza nisingependa unijibu chochote kile. Kwa sababu hii ngumi hii inaweza ikapenya kwenye mdomo wako kwa ndani. Haya. Si ndio unataka hivyo? Haya, asante na mamako, asante. Nyote mtana tabia zenu ziko hivyo hivyo. Na sifi. Pombe nitakunywa kufa sifi.
Wewe na wewe umezidi.
Sasa mimi nimezidi nini nyama yakati mimi nakufuatia vitu ndio hivi hapa.
Akili chokukalisha huko mpaka saa hizi nini?
Mama hujui mimi nilikuwa wapi? Nilikuwa sokoni jamaa gengeni nimeenda kununua hivi vitu. Kuna mtu nakwambia kanitibu huwa gengeni nakwambia acha nimchie hapa. Nimemjazia nje haifai. Nakwambia nipo toka hapo nikapitia kwa kwenye vijola kwa sijui shughuli nakaribia. Shoga yangu kwa nimepitia kule mauzo nzie vijola saluni. Nipo baadaye nataka ndio kwa saluni nipelekee hela.
Hivi wewe umeona varangati alivyoleta baba yako hapa? Kanitumbulia macho na kwambia kisa umechelewa kuleta vitu hivi. Unataka mimi wao humu ndani?
Mama hivi wewe mzee Taita hujamzoea? Hiyo njaa tu na mtibwana lolote hiyo njaa.
Mume mkosi, mtoto matatizo.
Kamata glasi. Au vipi? Wa mama Muza. Cho, leta pombe, leta pombe, leta. Leta. Watu tuna madola, hatuna vichenji. Tunatumia pesa. Tumia pesa ikuzoee hapa mjini.
Ndio maana.
Au vipi?
Dada.
Sasa.
Safi. Pombe hii hapa.
Wewe ungeleta kama hili.
Kwanza hizo pombe unazokunywa zote hujalipa. Alafu anasema nilete pombe kubwa, nilete pombe kubwa. Hizo pombe zote mlizokunywa nalipa nani?
Mhudumu, huyu ndo doni, ana pesa na sio pesa na mawe mavumba. Huyu ndo doni wetu, atalipa kila kitu. Hilo usijali.
Oho.
Wewe usijali, doni huyu hapa.
Huyu baba anamjua vizuri. So ndo anaagiza pombe, anapiga makelele, namjua vizuri. Huyu akija hapa anaagiza pombe kulipa alipe, mwisho wa siku anakimbia alipe hela.
Mama, huyu
Unataka pombe ishe, unataka pesa.
Hapana, kwanza nataka nijue nani analipa kati yenu.
doni yupo, doni yupo analipa.
Maana mnakunywa tu hapa, mkitoka hapa kila mtu tila ila kila mtu na njaa yake. Kwa hiyo siwezi kujua.
Kwani shingapi?
Nataka nijue bosi wenu hapa ni nani. Hapa mtu hatoki bila kulipa pombe yangu.
Ngapi?
6,000.
Wewe mbona unanionyesha mimi? Doni huyu.
Analipa huyu. Doni. Mimi ndo mwenye hela. Hata ukitaka wewe na kununua.
Mtaniweza?
Sasa
Wewe unalipa pombe tu hapo, unaisha kunywa pombe basi mtaniweza msika.
Wewe sawa, mimi akishindwa kulipa nitasimamia show, nitalipa mimi. Huyu nimekaa muda mrefu anajisifia na hela na hela. Ana hela huyu. Pombe bili shilingi 6,000, maneno mengi. Mwambie mimi nakaa kwenye gorofa.
Kaka huyu anaishi kwenye gorofa la makuti.
Makuti vipi naona unaniharibia? Makuti vipi unaharibu pozi
anakaa mbinguni.
Makuti.
Makuti vipi?
Wewe tulia, tulia unalipiwa, huna hela wewe tulia.
Pombe ya kwangu, pesa ya kwangu,
Umekaba umepata vijisenti.
Hata nyinyi wa kwangu.
Mimi naweza kupata shilingi 40,000 hapo. Nini unaongea pesa wewe? Pesa una hela wewe.
Wewe tu mzee kwanza una adabu.
Huyu sijui kaiba
Yaani wewe una heshima.
Hapa tumebugi tu. Leo tungeenda kwa mama nani?
Sawa? Wewe mzee una adabu, una heshima, ujitambui, akili yako finyu kweli kweli.
Kwa mama Kilonzo.
Kweli kabisa.
Kwa sababu ukitazama hata mtoto wako ndivyo alivyofuata wewe, kama wewe amekufuata wewe. Mtoto wako malaya, malaya wa kupitiliza. Nimemkuta uchochoroni juzi.
Huyu kakunywea, huyu kakunywea wewe.
Jana nimemkuta wapi kale?
Huyu
Kaba kale. Kale kakenyeji kale kabubu guest kale.
kakunywea.
Tu baba tu.
Wewe nyamaza. Tumezungumzia familia.
Tunakwambia ukweli, hujui malezi na hakuna muoaji. Tunakunywa pombe lakini tuna akili.
Nani ametaja familia?
Uongo.
Mke wako, mke wako.
Tunakunywa pombe lakini tuna familia na tuna akili. Wewe
Subiri, nyamaza, nikupe vidonge vyako. Ukimeza sawa, ukitema sawa. Tunywe pombe tukalale.
si ukweli?
Familia inahusu nini?
Uongo wanangu.
Huyu kaka kakunywea.
Hivyo hivyo.
Ukweli.
Pombe usimange.
Wewe msungo.
Ukweli.
Wewe msungo, nyamaza nikupe vipande vyako. Nyamaza. Funga mdomo nikupe vipande
Uniwezi.
Mchane, mchane, mchane.
vyako.
Sina.
Nani hajui mtaani? Mke wako anatembea na madereva wote wa bodaboda. Nani hajui? Akikutambulisha huyu ndugu yangu katoka Mbeya, katoka wapi, kumbe wote wanachapa.
Haya, mtoto wako anasema mtoto wangu pita naye mtaani hivi kwenda kumnyoa kiduku chake kile. Amezaa na Mpemba anakopeshaga unga na mchele. Nani ajui? Kamuulize mke wako vizuri kama utampata talaka leo. Au kamwangalie mtoto wako mashavu vizuri. Mtoto wa mashavu makubwa kuliko wewe. Pua hili ni ule Mpemba. Nywele hizi zimelaka Mwarabu. Nyamaza mpumbavu wewe.
Mwanangu.
Kunywa pombe kakojoa ukalale au kampe mke wako talaka.
Subiri.
Pumbavu sana.
Oya kaka.
Na kwa nini wewe utusimange?
Ile imeingia hiyo. Hiyo imeingia.
Kwa nini utusimange wewe?
Njoo pombe. Uko na boss.
Unanunua pombe utusimange, unanunua pombe tunywe.
Njoo tunywe pombe tulewe hapa.
Kwani wewe
Yaani hapa tunakunywa
Wewe.
Mwajuma vipi?
pombe. Mzee mbona naondoka?
Kwani vipi? Kwani vipi? Nimebeba mabomu.
Yaani pombe hapa mpaka mwisho. Tunakunywa pombe mpaka mwisho.
Kwani Mwajuma vipi?
Safi.
Baba. Yaani hapa tunakunywa pombe mpaka mwisho.
Safi. Tena safi. Twende wa Majuma, twende twende, lete vitu.
Mwajuma vipi?
Lia nao ulimwengu, bahati yangu ndogo, kila nitendalo haliongoki. Nalia nao, nalia nao walimwengu. Mwanangu mimi mamu ananizalilisha, eti anaonekana popote vichochoroni, watu wanadamshi, gesti bubu wanadamshi. Amenikosea, amenikosea, amenini, amenikosea. Siuende huko mama Kempinski huko au Sheraton, wewe unaenda vichochoroni kwenye majani popote, unaenda kukata kiu. Usikate kiu kwenye majani jamani. Mamu, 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 nalia na ulimwengu, nalia na ulimwengu, yo, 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 yo. Nalia na ulimwengu, nalia na ulimwengu.
Haya. Taarifa nazo eh?
Taarifa nazo.
Ah, naona sasa nachelewa sana. Huyo.
Nalia nao.
Kuna barua kweli baba?
We banamu, humuoni mgeni dharau?
Kitabu
Hata kama kijiko kaa usikilize. Vitabu hivyo vipi?
Baba ukivile unachangia sioni hapo. Salamu alaykum. Karibu, karibu, karibu.
Hebu kaa kwa hapa maana kukaa huko utaanguka. Tukunywe na meza na nyinyi kuiona.
Haya, kweli kweli.
kwani kuna nini kipya?
Taratibu. Jamani, hujuaje hata kama kuna wageni ukapunguza pombe mme wangu?
Mgeni nani? Mgeni ni kitabu hicho.
No.
Yuko wapi?
Baba, nadhani unanikumbuka vizuri sana. Kwa kipindi kile taarifa za nani barua. Haya.
Ah,
Haya.
huyu maneno mengi huyu.
Siku zote nakwambiaga mme wangu, ukishajua kuna wageni basi usinywe pombe. Angalia sasa unaponza.
Nani amekunywa? Nani amekunywa pombe? Nani amekunywa pombe? Umeninunulia pombe? Umeninunulia? Maneno maneno mimi sitaki. Au basi endelee. Acha mimi basi nikae pombe.
Hebu kaa tulia, msikilize mgeni kwanza.
Wewe ndo kila kitu. Wewe ndo kila kitu.
Jamani, ukipata wanaume sita design hii ugonjwa wa moyo.
Nilikuwa kunywa soda kidogo. Nadhani mzee unanikumbuka mimi ni mshenga. Nimeleta barua.
Wewe ni unaongea ongea sana.
Haya.
Mara nyingi unasema mara hivi mara hivi mara hivi.
Mambo ya barua hii. Mambo ya barua.
Barua ya kazi, barua ya nini? Kwani nyinyi mmeongea nini?
Hebu msikilize.
Yaani nadhani nyinyi hapa mna binti yenu.
Haya twende.
Na binti yenu sasa hivi kashakuwa mtu mzima. Kwa inatakiwa haolewe. Kwa hii barua tulioleta sisi tunataka tumuoe binti yenu. Haya.
Umeelewa eh?
Sasa hilo tu. Huyo alishaenda kuhusu. Nitaleta posa. Lakini siku zimeenda zimeenda, wametongoza, labda wamefanya fanya, wamechoka sasa. Kwa hiyo wataka mchukue.
Hamna mheshimiwa. Barua, yaani mimi nimeleta barua hapa kwenu nyinyi.
Lete.
Hatari sana.
Maana hawa wengine wanadanganya danganya. Muda alisema hivi, umepita hivi.
Yaani unadhalilisha kabisa hii kofia.
Nini? Wewe una nani?
Hii hapa mheshimiwa. Mheshimiwa.
Jamani.
Hii hapa.
Hii mpe huyu.
Hamna, lazima ukamate wewe afu tumpe yule pale. Haya, hiyo hapa.
Kama kuna hela kesho tu nitamwambia mbebe huyo. Kesho tu atawaambia mumbebe.
Kwa hiyo kuna hela.
Umo hela ipo na picha mwanaume tumeiweka umo.
Picha ya mwanaume. Picha ya mwanaume mimi yenyewe mmeniletea nimuone mwanaume anayeenda kumla mwanangu.
Hamna bwana. Hatari sana.
Jana wa leo wamebadilika sana. Sasa nikimtamani huyo mkwe
Toba.
Sasa mheshimiwa, labda barua hiyo majibu. Lini tuje kuchukua majibu?
hapa. Sasa hivi saa ngapi?
Sasa hivi. Mimi hapa si msina kiukweli.
Hii ni saa 8.
Saa 8.
Saa 8, saa 8. Saa 8 hapa wewe. Saa 10.
Saa 10.
Saa 10 uje uchukue majibu.
Saa 10 ya leo.
Ya leo hii.
Saa 10. Saa 10 ya leo
Saa 10.
Haya.
Sawa, lakini muoe kweli.
Basi sawa. Sisi tunaoa.
Muoe.
Basi sawa.
Tumeelewana baba?
Hakuna tatizo mheshimiwa.
Saa 10 mchukue majibu. Na mimi nataka muoe. Sitaki tena baada ya barua miaka 7 imepita au mwanze kwa maneno ya kusema nataka nipimame naye. Wana tabia ya kupima.
Hakuna.
Apime, apime.
Hebu punguza ukali wa maneno bwana.
Bana Mungu ngoja niwaache bwana.
Haya.
Mamangu bwana.
Haya, karibu tena.
Una aneoa ni wewe nani?
So mimi ni mshenga, yupo katulia handsome boy mmoja yupo.
Ndo kama hivyo mwanangu, barua ndio ishaletwa. Tunachosubiri ni jibu lako, tujibu kama umekubali kuolewa.
Wewe afu wewe mambo yako yako hivyo hivyo. Yaani ni slow slow, ueleweki. Unaongea na mtoto. Yaani kama sijui unabembeleza kitu gani sijui. Mimi sielewi. Watakiwa uongee naye vizuri. Unapenda kunikera kera kera kera.
Bamamu, hebu meza mate, tuliza kwa mtoto akuelewe.
Sasa unabembeleza, unabembeleza. Kwa nini unabembeleza? Unabembeleza nini? Unibembeleze mimi na watoto unabembeleza. Wacha nikae. Unatakiwa uongee naye kama amiri jeshi.
Unatakiwa wewe nini bila nini? Umwambie bwana, hapa imekuja barua. Wewe unakwenda kuolewa, unataka utaolewa, utaki utaolewa.
Hivi unapopatuka hivyo mwanao akueleweje lakini?
Sasa ndo unaongea naye kwenye lugha ya kumbembeleza. Kwa nini umbembeleze? Nimesema kubembelezana marufuku. Bembelezwa natakiwa nibembelezwe mimi.
Toba.
Nimekwambia mara ngapi? Sasa wewe kila mtu akiwa mbele yako unambembeleza, akiwa unazunguka huku unambembeleza. Mambo ya kubembelezwa, anabembelezwa mume.
Mzoee baba.
Sawa?
Bwana wewe sikiliza. Hapa kuna barua. Wanaume wamekutongoza tongoza huko, mmekutana kutana huko vigesi gesi chochoroni sijui nini. Sasa mmoja amejipendekeza mwenyewe anataka akuoe. Sasa hapa hakuna neno lingine, ni wewe useme nimekubali kuolewa basi. Haya, hizo hadithi hadithi zingine za mama yako sijui nini, achana nazo. Umenielewa?
Baba.
Nini?
Subiri jibu la
Nini? Mimi naongea na mwanangu, wewe unajibu nini?
kama hata
Unataka kunivuruga? Unataka kunivuruga? Kuna harusi hakuna harusi?
na basi.
Unaenda kuolewa. Sawa? Sawa mama.
Mimi niko tayari kuolewa.
Afadhali mwanangu tutoe aibu, maana hiyo maneno ya mtaani.
Hapo umeongea. Hata leo akuoe, tupumzike. Umechoka mimi. Watu ukipita huko maneno maneno, mwanao kaingia guest hii, sijui kapita sijui kichochoroni, sijui nini.
Baba wapambe tu wajue.
Njoo uolewe.
Mwanangu, naomba ukatulie kwenye ndoa yako, usiwe kama baba yako, usiwe kama mimi.
Shoga yangu pia alikuwa anataka kunipa shilingi 500 eti akapata dada.
Hayo mambo meusi ndio usiyataka karibu.
Karibu, karibu.
Karibu, karibu, karibu. Shika mama. Shoga yangu Kiwemo umemuona alichokifanya?
Asante.
Mtu mzima wote sipendi mambo yake.
Marahaba. Kwanza ujio wangu hapa, najua nimekuja chuo kuleta habari ili zifike mtaani. Na langu la rohoni lanifurahisha mimi.
Aya, tupe shoga yangu tukusikie.
Tupe baba yetu. Naanza na hivi kwanza.
Tunataka kugaiana hela nini tudamshi mjini hapa?
Mambo ya mipende ni
Au umetuletea sare shoga yangu?
Nakuja ya pili.
Mbwembwe.
Mna uwezo wa kufikia hapo?
kuolewa shoga yangu.
Niolewe mie mara ngapi? Jiulize swali mpaka nimeshika hii na muhusu nani?
Nani huyo anaolewa?
Mtaani kote mineno leo shika.
We.
Shika jisomee.
Naona mambo ni moto.
Mambo ni huyu shoga yangu.
He, mama kafanyaje tena?
Unalo mpaka hapo?
Kafanyaje tena?
Anaolewa shoga yangu.
Naomba nisome, hata sitaki kusomewa.
Au nimekosea?
Maana mwenyewe nimesoma mwenzangu madarasa 7. Leta, leta, leta. Ndio yale yale Mwajuma kaolewa, kaolewa.
Au nimesoma vibaya?
Leo mama kaolewa. Jamani, shoga yangu funua haraka maana nina shauku. Toba, naomba maji ninawe niangalie vizuri vijina.
Jamani, mmeamini?
Naomba nisome mwenyewe kwa macho yangu.
Maana mineno inayotoka tu mtaani.
Mam.
Mamu malaya na mamu hivi, mamu kimepanda, kimeteremka, si nini? Haleo kapata mchumba, nyie mtasugua gaga hapa.
Bwana aweza kwetu hatujazitungua tu kwenye uonje, tukizitungua zitafika.
Mnaanzaje mtaupata uzuri wa mamu?
Kudanga kote kule aje aolewe.
Kwa midanganya yote.
Uzuri aliokuwa nao watu wanaanzaje kumkataa kwanza? Kasabu yule pale kwanza, mwanaume akimuona tu nafsi na msita mwenyewe kumpita, lazima atongoze akikataliwa bahati mbaya. Leo inakuwaje? Aka mie naenda nitakuja kuchukua mchango wangu siku nyingine.
Haya mama.
Hongera mama.
Mchango huo kuina.
Midanga yote na kipita kaolewa yeye.
Shoga yangu saba hiyo ishie mama ngapi?
Maana natuelekea tutapata ajali.
Shoga yangu saba ishia hii shoga yangu. Maana
Wale juzi shoga yangu tumetoka kucheza.
Ndio yale yale.
Leo hii unakuja shoga yangu.
Awe sio kwa povu hilo.
Nasubiri kuolewa.
Kitu gani kwa?
Bi harusi shoga yangu.
Shoga yangu hata saba haijaisha.
Mimi nahesabia nitamuona wiki ijayo, wiki hii katikati kaingia. Wacha wewe.
Sasa niwachekeshe. Hizo siku saba nilizokuwa humo ndani. Shoga nilikuwa kama kiama.
Ushazoea kufunga shoga yangu, manzese buguni wote unaimaliza wewe.
Nawaza binadamu mtaona lini jamani, na nyinyi hata kuzula mzuri, tuliza ndo fungati. Fungati wewe ina gani nyinyi mnashinda kuja kwangu?
Tuzule ya wapi shoga yangu?
Ah, shoga ngo shoga mboga. Si hata sijakuelewa shoga huo.
Wewe mama yako katuchamba katu anasema la sina mimi mwanao umeolewa afu tuje huko siku mbili umeacha utusingiziwe sisi.
Ipe mama mama mjui hujamzoea. Yule mama mjini, mama midabuko.
Kuzoea na huo umio.
Mama midabuko. Nanyi ndo mtulie shoga mpate mume. Ah.
Mume hiyo bongo babu we.
Huyo huyo shoga yangu.
Hiyo bongo shoga yangu mimi sasa madeva bodaboda wote heshima.
Mtu wangu.
Wakiniona maushi, mama maushi.
Lakini wote walishakupiga shoga yangu, au sio?
Haihusu.
Nimepata mmiliki sasa hivi inaheshimiwa.
Babu waliopita kwa wamebeba wamechukua.
Hey. Sitaki kuamini.
Wamechukua, wameiacha hapa hapa.
Wanaisubiri kwa hamu babu we.
Lakini watapiga mechi za nyumbani, si za ugenini watapiga.
Mjinga kweli wewe, he?
Haja.
Vipi sasa kuhusu shughuli shoga zangu?
Ndio kilichokuleta iko.
Awe, nilikuwa napata homa shoga yangu, maana hizo zilizofungati sijui saba mimi nilikuwa kama vile naelemewa shoga yangu.
Shoga yangu ndo anakuona.
Hiyo sasa shoga nimepita pale nyingine kwa shosti kaniambia sali njoo huku kwenu sali shoga. Na kwanza katafuta sali.
Nitaenda mwenyewe kupata manzese kwa kisukuna chajamie tena masiala.
Nipo mama kujiamini mfano kutoka wala hata jana hajakushona huko.
Shoga yangu na utaarifa kwa mitandao shoga yangu.
Mie tena.
Anawaaminia.
Mishono Instagram shoga yangu, sitaki mishono yenu ya huko.
Jimkaribu jimkaribu. Anye mgugo wenye smartphone. Sasa nimekuja hapa shoga yangu nimeletea la mchango.
Shoga yangu naona mbwembwe
Shoga yangu sasa hivi kanawili.
mambo maresh.
Jamani.
Kitu cha wekundu.
Umeleta mchango.
Shoga yangu ndo watumjishia shoga yangu.
Nasikia joto, umeme hamna.
Kileteage hapa tufutage na hizo jasho.
Naomba kwanza nijipepe joto, maana mpaka
Hem, tuanze tuione.
Kwanza nifutie jasho, kwanza nijitie kigundu.
nasikia joto. Taki.
Maana nina wiki sijaiona hata hiyo hela.
Sijamu. Shoga yangu naona wekundu tu sasa hivi. Visosodo uvitaki vichenche chenche.
Nataka sasa mmekuja
Kana wili shoga yangu.
Shoga yangu sasa hivi kama Hamisa Mobeto.
na kibie 10,000 mkimwona shemeji yetu tena mkupatikia baada tumailishi umeelewa tutakuja kukutana wenyewe kwa wenyewe.
Shoga yangu imekuwa hayo.
Babu jamii
Anadekwa sasa.
Yaani utuamini mpaka kwa
kabla ya hatari.